Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya jana kilihitajika kushinda bao 5-0 ili kiweze kusonga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini bahati haikuwa kwa Simba Sports Club baada ya kushinda mabao 3-0, ambapo tuliweza kushuhudia katika dakika ya 24 John Bocco aliweza kuipatia Simba bao la kwanza, na dakika ya 56 John Raphael Bocco aliweza kuipatia timu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini dakika ya 86 Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka akaweza kuipatia timu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Simba Sports Club ilikuwa ikiongoza bao 3-0. Lakini kutokana na jinsi Simba waliweza kupoteza mechi ya kwanza, waliweza kupoteza kwa mabao mengi. Simba waliweza kufungwa bao 4, kwa hiyo aggregate ikawa inasoma Kaizer Chiefs 4 Simba 3. Na kwa upande mwingine Kaizer Chiefs wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na watakutana na timu ya soka kutokea nchini Morocco wakina Simon Happygod Msuva wa Wydad Casablanca. Lakini kwa upande mwingine nusu fainali nyingine zitakutana timu ya soka ya Al Ahly dhidi ya Esperance de Tunisia. Lakini tukiachana na issue hiyo, basi turudi kwa kile ambacho mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji ameweza kukisema siku ya leo baada ya Simba Sports Club kushinda 3, na bila kusahau Simba Sports Club kushindwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia mwekezaji Mohamed Dewji kwa upande wake ni mwekezaji ambaye anajitolea sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ni mwekezaji ambaye kwa upande wake anatamani kuiona klabu ya soka ya Simba inatoa ubingwa wa Afrika, lakini kwa mwaka huu malengo ya Simba yameweza kugonga mwamba. Unaambiwa Mohamed Dewji siku ya leo, basi ni siku ya Jumapili, ameweza kutuma ujumbe mzito, ambapo ujumbe huu unatoka katika vitabu vitakatifu vya maandiko ya Mwenyezi Mungu, ambapo ujumbe huu unatoka Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, na maandiko hayo yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na yeye atanyoosha mapito yako. Ni maneno mazito sana, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa inapitia katika msoto mgumu. Kwa hiyo ukimtumainia Mwenyezi Mungu na ukiweza kumwamini Mwenyezi Mungu kwa jinsi unavyomwamini kwa imani yako, basi ataweza kuyanyoosha mapito yako ambayo unaona ni magumu, au kile kipindi ambacho unapitia mambo magumu, basi ukiweza kumtumaini Mwenyezi Mungu, basi unaweza ukapata baraka nyingi na ukafanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo kwa upande mwingine wana Simba wanaaswa katika kipindi hiki kigumu, basi waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni maandiko matakatifu siku hii ya Jumapili, na ni ujumbe mzito kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji ambaye siku ya jana alipata nafasi ya kwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs katika dimba la Mkapa. Lakini ukiachana issue hiyo, tumeweza kumsikia Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, yani mtendaji mkuu, naye kwa upande wake ameweza kusema hivi kwamba Simba imetolewa kishujaa na wachezaji wanastahili pongezi kubwa, wamepambana sana kwa jasho la damu, ila bahati haikuwa kwa Simba. Anaendelea kusema tuna timu nzuri, Simba imeweza kufanya vizuri na anajivunia kuwa na Simba ama kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club na wagange yajayo. Ni maneno mazito kutoka kwa Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu ambaye tunaona yeye ndiye anayehusika na mambo yote ya uratibu, kila kitu pale ndani ya Simba, Simba kutua kila kitu, tunaona mambo ya financial, Barbara Gonzalez ndiye anayehusika. Kwa kile ambacho ameweza kukisema Mohamed Dewji kwamba mtumainie Mwenyezi Mungu katika mapito ambayo unaweza kuyapitia. Basi dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya jana katika kikosi cha Simba Sports Club, umeweza kumkubali mchezaji gani na mchezaji gani kiwango chake ambaye Kimeweza kukukosha. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba imeweza kuwa gumzo barani Afrika kwa kiwango ambacho wameweza kukionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni yako, nani anayestahili pongezi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.